Mtazamaji wa Mpenja TV, natumai kwamba hujambo na hali yako itakuwa iko bomba. Karibu sana kwenye exclusive interview, na leo tunazungumza na golikipa wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Afrika na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Juma Pondamali Mensa. Huyu inakumbuka katika mechi mojawapo dhidi ya Sudani katika michuano ya CECAFA aliwahi kuudaka mpira na kumrudishia adui na akapigiwa tena akautoa nje. Hii ni historia ambayo huwa inazungumzwa sana, na leo tunaye ili kuweza kufahamu anazungumziaje nafasi ya ugolikipa kwenye klabu yake ambayo alitumikia Yanga Afrika, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania na magolikipa kiujumla, raia wa Tanzania na wale ambao wanacheza kwenye ligi ya kwetu hapa nyumbani Tanzania. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Tuzungumze naye hapa ili tuweze kufahamu mambo mengi na tupate shule kuhusiana na tofauti ya pengine namna ambavyo magolikipa wa zamani walikuwa wanacheza na magolikipa wa sasa wanavyocheza. Ni nini utofauti? Umeshawahi kujiuliza kwamba kama Juma Pondamali Mensa angekuwa anacheza leo hii ingekuwaje? Angekuwa wa moto, angekuwa na upinzani. Vipi kama na yeye angekumbana na Fiston Mayele, angeweza kumdhibiti? Angepata tabu ama ingekuwaje? Karibu tuzungumze naye. Kwa hiyo mzee wangu, unaendeleaje?
Kwema kwema bwana. Mambo fresh.
Kwanza nimefurahi sana kukutana na miongoni mwa magolikipa bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania.
Asante, nashukuru kwa hilo vile vile.
Manake si vijana wadogo wadogo tulikuwa tunasikia tu kwa njia ya radio Juma Pondamali Mensa anainyaka kama nyani. Sasa kukutana na legend kama hivi na toa faraja pia.
Sawa. Kwa hilo jambo jema kwa sababu unajua kama hivi tunabadilishana mawazo ndio mnatanua labda vichwa vyenu kujua kwamba tunatoka wapi tunakwenda wapi. Kwa hivyo ni moja ya jambo moja zuri sana.
Umecheza Yanga Afrika kwa muda mrefu na kwa mafanikio tu makubwa. Unaionaje namna ambavyo goalkeeping position kwa sasa Yanga ilivyo? Wana Djigui Diarra, wana Abutwalib Mshery, wana Eric Johora. Tukianzia kwenye kuangalia uwezo wao hasa ndani ya uwanja.
Makipa wawili hapo ndio wako vizuri zaidi. Yule mwingine watatu bado anajifunza kwa sababu unaona hata katika michezo ile ya Zanzibar Mapinduzi yeye ndio aliwatoa. Lakini kwa Mshery yuko vizuri, alicheza mechi 4. Diarra wakati huo yuko timu ya taifa Mali. Akaonekana yuko vizuri kabisa. Kwa hivyo ukiangalia hata kama yeye mwenyewe Diarra katika mechi zote anacheza Yanga, anacheza vizuri kwa sababu kwanza mzuri anacheza kwa miguu, unaona, alafu anacheza vizuri hata cross mashuti anakamata, anakuwa mkali sana, anapanga sana defense. Kwa hiyo maana yule kila saa anacheza na hesabu za defense wake wanakaaje. Kwa hiyo ndio maana utakuta kwa mwanzo kuna timu, kwani hii timu ngumu? Kumbe yule kipa mwenyewe kila saa ana study mchezo. Maadui wako hivi, defense wao wamekaaje? Kila saa anawakumbusha, kila saa anawakumbusha. Ndio maana unakuta kwamba timu yao inaonekana nzuri, wanaye kipa experience, ule mpira anaucheza kwa mahesabu. Kwa hivyo kutokana na vile lazima timu yao inaonekana ngumu na inaonekana nzuri zaidi.
Na unauonaje ushindani wa namba kwa nyakati ninyi mnacheza, wakati wewe unacheza Yanga Afrika na sasa unaona ushindani wa namba huko kwenye daraja lile kama nyakati ninyi mnacheza?
Kwa namba ilikuwa tunafanana. Tunafanana kwa sababu kipindi mimi niko Yanga, kipa alikuwa Miskinye, alikuwa yuko paka national team, Joseph Fungo alikuwepo pale, alikuwepo Mbwana Makata, bwana. Kwa hivyo tunakuta kwamba na mimi mwenyewe niko level national team. Kwa hiyo tunakuta kwamba wote tuko pale tunagombania namba na wote tuko tuna uwezo. Kwa hivyo tu unaweza kusema kwa sasa hivi umeona kwa huyu Mshery kwamba ndio maana sasa hivi wakichagua national team, wakichagua makipa watatu, utakutana na Mshery naye anaitwa. Kwa hivyo kuitwa kama ile naye inamuongezea nini experience zaidi na kujiamini uko anakokwenda kuna kwenda kuzuri, baadaye atakuja kuwa tegemeo na katika timu ya taifa.
Unaonaje utofauti wa kiuchezaji kwenye goalkeeping position? Miaka ya nyuma ilikuwa kama goalkeeper ni kunyaka tu mpira na kuanzisha mbele. Siku hizi kama wanatumia sana miguu. Unauonaje huu tofauti? Umekuja kuleta tija kwenye football ama unaona kuna kitu kinapungua?
Hapana, kitu kimeongezeka, sio kimepungua. Kwa sababu wenzetu sisi ilikuwa cross ikipigwa, adui anatoka huko anakupitia na kupiga kumbo chini, unaanguka. Mtu mwingine akifunga anasema goli. Lakini siku hizi kipa agongwi. Kipa sasa hivi anatoka tu wewe gombania mpira kiso kipa. Sasa sisi zamani ilikuwa ubabe mwingi, lakini sasa hivi kidogo TV na vitendea kazi vimekuwa vingi, mpira umekuwa wa kisasa zaidi. Kwa hiyo unaona hata kama goalkeeper akirudishiwa, bwana, anacheza kwa miguu zaidi. Zamani sisi tulikuwa tukirudishiwa, saa nyingine unashika kwa mkono. Kwa hivyo Hata FIFA wenyewe walivyokaa wamebadilisha, wakaona kwamba kipa kwenda kumgonga kwa kugombea mpira sio sahihi, mfunge kwa hesabu tu za mashuti au unapiga cross mtu afanya connection. Kwa hivyo mpira umebadilika, umekuwa wa kisasa zaidi.
Tuna magolikipa wengi vijana kwa sasa Tanzania. Metacha Mnata, Abutwalib Mshery, Aishi Manula, wapo kina Djigui Diarra hawa wanaotoka nje, na wachezaji wapo wakongwe wazoefu kina Juma Kaseja. Kwa sasa unaamini ni nani golikipa bora zaidi Tanzania?
Wako namba moja sasa hivi huwezi kumuondoa Manula. So Manula kinachomsaidia akishacheza ligi ya ndani, acha mechi za kimataifa. Mechi za kimataifa zinamuongezea experience. Unaona kama mechi hii ya karibuni alikuwa akashafungwa kama magoli matatu. Kama angekuwa kipa mwingine angekata tamaa, angeona da tushapotea. Lakini penalti zote mbili kakataza. Kwa hiyo kwanza kairudisha timu mchezoni. Kwa hivyo bado ana experience, cross nyingi aliokoa, mashuti mengi aliokoa, ile kufungwa ni mistakes za defense tu. Walikuwa sangine hawamtendei haki kumlindia kipao watu wasipige. Sasa unajua kuna wakati labda kipa anaongea. Cha msingi mimi naweza kumshauri hata Manula aongee sana na defense yake. Kwa sababu unajua kuongea ndio kuwakumbusha, sio woga wa mchezo. Goalkeeper anatakiwa sana aongee kwa sababu ndio anasoma ule mchezo wenyewe kamili ukoje. Sasa yeye wanamwangusha ni defense wake, wanaacha watu wanapiga. Watu wakipiga basi kufunga na kwa rahisi. Lakini Manula yuko vizuri, yuko kwenye form na hata ukiangalia kwamba unaona katika mechi ya kirafiki wamecheza jana na national team, kipa aliocheza ona Mnata yule naye umeona anaonyesha kabisa kwamba akitoka Manula basi mimi ndo nafuata. Kwa sababu hata katika michezo ya mashindano ya katika magrupu yale yeye naye aliweka mechi za mwisho zile. Kwa hiyo naye yuko vizuri, anakuja vizuri. Na hata huyu Mshery mimi nahesabu anakuja kama kipa namba 3. Kwa sababu gani? Manula mpaka aje labda aumie au achuje, afu ndo aje huyo Mnata, akitoka Mnata ndo atakuja Mshery. Unajua position ya ukipa inakuwa unataka kipa ucheze miaka mingi. Na unapokuwa una experience watu wanakutegemea sana wewe namba 1 kila mechi. Sasa sisi huku kwetu hatukuzoea hivyo. Tunaona kama kipa bwana huyu kashacheza sana bwana tushamchoka aje huyu. Ile pale sio kama unajaribu. Pale unacheza na hesabu zako kwamba huyu jamaa kwamba anapocheza uzoefu wake anasababisha timu inafanya vizuri. Kwa hivyo mimi naona kabisa kwamba kwa upande wa makipa sasa hivi Tanzania tunakuja vizuri. Kwa sababu hao makipa wanakuja wazuri na damu changa zingine zinazokuja zipo. Wako makipa wa prison, makipa gani ni wa Tanzania wanakuja. Na wako makipa labda zingine Dodoma Jiji wanakuja. Wanakuja makipa wa zingine wa Love Shooting wanakuja. Makipa sasa hivi Tanzania wanashindana. Lakini kwa namba 1 wataka wasitaki kwamba Manula yeye yuko juu.
Kutoka miaka ya nyuma kumekuwa na ugumu kidogo hivi kwa wachezaji ambao wanacheza eneo hili la goalkeeper kufanikiwa kupata nafasi ya kutoka kwenda kucheza soka nje ya Tanzania. Tunaona milango inafunguka, watu wanacheza eneo la mbele kwenye kiungo wanakwenda hao kina Nova, kina Mbwana, kina Msuva na wengine wengi. Lakini kwenye goalkeeping position imekuwa kama changamoto hivi. Unadhani shida nini na nini tunaweza kufanya ili walau na magolikipa pia waende kupata huo uzoefu na mwangaza wa kucheza soka nje ya Tanzania?
Itawezekana. Unajua kwamba sisi Tanzania kwa tumechelewa sana, kwamba anakuwa mchezaji anakuwa yuko kama mchezaji. Wachezaji ndio wawe na manager. Wale manager ndio wanawatafutia masoko wale wachezaji waende sehemu. Sasa unakuta kwamba hicho watu kwa tunaferi kwa sababu gani? Mchezaji kama mchezaji yeye mwenyewe ndo anajimanage. Hicho kitu hakiwezekani. Lakini sasa unajua watapokuwa kubali awe na manager, manager ndo anatafuta soko, yeye kazi yake kucheza tu. Kwa hiyo mimi naamini hapo mbele wachezaji watakwenda, hata makipa watakwenda nje. Kwa sababu gani? Kitu walichokuwa wanachoferi walikuwa yeye anacheza alafu yeye mwenyewe ndio atafuta soko la kwenda kutoka nje. Haiwezekani. Timu kama haija kuchagua nje huwezi kujipeleka. Sasa kwa manager yako yeye anaingiza ndani ya mtandao. Sasa hivi mambo mepesi, mepesi sana. Kwenye mtandao tu anakupiga picha mle mechi zako zote zile anatuma. Bona. Katika unakishatuma mle watu wakigoogle hivi wanakuona, wanakufuatilia. Basi watu wanakuja. Lakini sasa kipa yeye mwenyewe kwamba hana mtu anachukua picha zake afu anatuma katika mitandao kusudi aonekane. Kwa hiyo watu wanakuwa sangine hawajui Tanzania makipa wanadaka vipi. Mpaka tukaenda mashindano ya Africa Cup of Nations au tukaenda club champion ndio inaonekana ala kumbe kuna kipa naye kidogo anakuja vizuri. Lakini sasa sisi tunachelewa. Lazima hao makipa wa Tanzania wakitaka watoke wao katika mechi zao zote kuna mtu awe na shoot, alafu akisha washuti yule jamaa awe ndio kama vile manager yake arushe zile katika mitandao. YouTube unaona katika Google, mtu ana Google namna hii anamuona, akimuona mechi kama 10 hivi inakuwa rahisi kwa hiyo kumjua kwamba huyu kipa kumbe mzuri, nimemfuatilia mechi 10 nimemuona anadaka vizuri, watu wanakuchukua. Lakini hatuna manager, tunaishi kizamani sana, hii tunachelewa kwa mfumo namna hii. Kwa sababu gani? Lazima upate mtu manager. Kama hawana, mimi nawashauri Watafute watu hawa wanaojua jua mpira, anaona kabisa huyu anaweza akani manage, basi waweke naye mikataba, wakae labda atake wa wanasheria, basi ataona wakimrushia tu katika mambo, kwa sababu yule mtu sio kama yeye anakwenda nje. Sasa hivi unacheza tu mitandao tu.
Mitandao.
Sasa lakini yeye kama yeye hawezi kufanya kazi mbili. Unaona? Ufanye kazi huko ya kucheza, ufanye kazi sio ya kutafuta soko, haiwezekani. Wewe mdomo mmoja huu, upige mluzi ule na karanga, mluzi utakuwa utoki. Unaona? Lazima kidogo utafute mtu akufanyie kazi. Mimi nawaomba wafanye kazi kama hiyo, watafanikiwa katika hilo.
Unaonaje mbio za ubingwa kwa msimu wa NBC Premier League? Chama lako la Yanga Afrika liko kileleni pale, naongoza kwa idadi kubwa tu ya utofauti wa alama. Misimu mingi imepita, takriban misimu minne bila taji.
Ndio.
Unazionaje mbio? Unaona Yanga wakienda kuchukua ubingwa msimu huu?
Matumaini ya kuchukua ubingwa wanayo sasa hivi. Na wanayo sio kwa 50-50, wanayo 100 kwa 100 kwa sababu moja. Hebu fikiria mpaka sasa hivi bado mechi ngapi? Sio mechi ngapi? Mechi 9.
Zibaki mechi chache maana yeah.
Chache sana. Sasa fikiria mpaka sasa hivi wale hawajafungwa hata mechi moja. Na hata kufungwa mechi moja bado. Kwa hivyo matumaini ya kuchukua ubingwa sasa hivi wanayo kwa sababu moja. Timu wameisajili vizuri, wametengeneza makundi mawili. Wamechukua wachezaji wadogo wadogo kama kina Nkane, sio kina Yusuf, sio kina nani, wazuri wazuri wameingiza ndani. Wakachukua wachezaji kutoka nchi za nje wameingiza ndani. Kwa hivyo unaona hata kama wakiumia wachezaji 6, Yanga ikicheza huwezi kuona tofauti. Unaona kama kina Ucho tena wako nje, kina Bangala wako nje mpaka wanapona, wanarudi, huwezi kuona tofauti. Mpaka unakuja kuona pale fullback walikuwa kuna matatizo wanaumwa. Afu lakini akaja winga wa kushoto katika fullback na akaitwa mpaka national team. Ina maana kwamba yule kocha amemfagilia kwamba ana ubunifu. Na ubunifu anaofanya yeye ni kwamba kurundika zile namba zinakuwa 3-3, zinakuwa 2-2, ile pale ile matumaini ya kupata ubingwa wanao. Mbaya ungekuwa kama mna wachezaji maalum mnawategemea. Wachezaji mnawategemea kama wale watapokuwa hawapo na nyinyi basi mtaona matokeo yenu yanakuwa mabovu. Lakini kwa jinsi walivyo, hebu angalia pale walisimama wachezaji 6 walikuwa wako nje, lakini timu yao ulikuwa huwezi kuamini kama hapa ndani kuna pungufu ya watu 6. Sababu Sure Boy alipokuja ndani watu hawakutegemea kama anaweza akaja akaperform. Sasa hivi amekuwa sasa naye muhimili katika zile timu. Bangala yuko nje, watu wanasahau Bangala kweli yuko nje. Hao Ucho. Sio mechi 3, mechi 4, Ucho haonekani. Kwa hivyo wale usajili wao ndio umewasaidia kuchukua wachezaji wa Tanzania humu ndani, wanajua mpira wameongeza na wale wa nje wameongeza. Ile lakini ungekuwa tu na wachezaji wale wa nje wa Tanzania wachache wangeyumba, lakini matumaini ya mwaka huu wanayo. Na sababu nyingine walikuwa nayo wao kwamba Simba yeye alikosa ubingwa miaka 5. Mwaka wa kwanza ule mwaka mwingine ulichukua na Azam, ikumbukwe. Na Yanga nao wakaja kuchukua ile miaka 4 ikawa 5. Na wao sasa hivi walikuwa wapofikia kuona wanakuja kuachia hao katika huu mwaka uliotaka wategemee wapate watano, hapa ndio wanakuja kuachana hapa. Kwa sababu gani? Yanga kushindwa kwake mpaka awe kapoteza mechi si chini ya 2. Na ukiangalia timu vigongo ndio hizo tulizoziona wanacheza naye. Labda KMC, watu wanangoja Namungo, wanangoja Prison, wanangoja sasa ukikuta kwamba hizi zinashindwa kumfunga, basi tena hakuna mtu mwingine zaidi ya yeye mtani wa jadi. Mtani wa jadi ufanye bahati mbaya hata kama yeye kamshinda itakuwa mechi moja. Kuchukua ubingwa lazima yani Yanga afungwe kuanzia mechi 2 na draw zipatikane labda nyingine asini ya 3-4. Kwa hivyo matumaini ya kuchukua ubingwa Yanga wanayo mwaka huu.
Umecheza kwa muda mrefu, umefanikiwa kukumbana na mastrika wengi sana Tanzania, ukiwa Yanga Afrika na ukiwa pia timu ya taifa ya Taifa Stars. Unamwonaje Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema pale Jangwani? Unamuona ni striker wa namna gani? Na unadhani kama ungekuwa langoni na wewe ungekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapitia tabu ambazo magolikipa wanazipitia kwa sasa?
Ndio, hata mimi ningepitia tabu zile kwa sababu moja. Yule jamaa Mungu amemjalia na kipaji. Moja ya kipaji anapocheza kwanza anaangalia defense wake wakoje. Unaona sasa kishajua mistake za defense wake ndio anazitumia. Yule ana speed, anachenga na anapiga mbali na anapiga vichwa, anafanya connection. Kwa hivyo mwepesi sana katika kutoroka maadui na kufanya kitu. Ila tu katika Yanga hasara yao moja, wanaye mtu mmoja yule. Itakiwa tu kama wale wawili au watatu, wanaye mmoja. Kama mashindano ya Afrika ya kabla shiriki wa kumtegemea mtu mmoja, amwendi. Unajua madefender wa hizi mashindano ya klabu bingwa za champion.
Klabu bingwa na shirikisho ya
Unapocheza defender anakuangalia touch yako ya kwanza, touch yako ya pili, touch ya tatu, kisha kujua kwamba wewe ni mtu aina gani. Sisi ligi yetu ndani madefender wa Tanzania hawajui ile kumsoma mtu kwa touch.
Wao watajua mimi nikimkuta nitamkumba, nitakwenda kumkanyaga. Sio sasa unakuwa ubabe mwingi kuliko akili. Wenzetu wanatumia akili nyingi. Ona, nguvu kidogo. Si nguvu tunaweka mbele, akili tunaweka nyuma. Hasa madefensa wa nyuma hapa Tanzania. Wengi wanacheza timu za mikoani hawana experience nyingi. Wao wanachofikiria kwamba nikifika nafika naye nakwenda kumgonga, sio baumie atoke. Mpira huko vile. Kwa hivyo tunakuja kuta kwamba yule Mayele yeye kwa madefense wetu watapata tabu sana. Ila tu nawasikitikia Yanga. Mtu yule anaye mmoja peke yake imekuwa kama roho. Watu wakija kufanikiwa sana kumuumiza, basi itakuwa kuna hasara ya ufungaji. Kwa sababu ukimwangalia Makambo tangu amerudi sasa hivi hayuko kwenye nini, kwenye fomu yake. Kuanzia mazoezini mpaka hata katika mechi hani anashindwa kuperform. Kwa hivyo inatakiwa kwamba hilo wanapambana kutafuta ubingwa, unaona watapata. Inshallah Mungu atawabariki watapata. Lakini kwamba wajifunze kwa watu kama wale watatu.
Waongeze watu Mayele.
Yule anacheza kuna watu wengine wakae benchi kwa sababu watoke mfanya sababu akija huyu naye haja kuperform kama yule. Lakini angalia akitolewaga yule tu, huoni goli, huoni mashambulizi, timu nakuta mbele imeshakufa. Sasa ule pale sio mpira mzuri. Kwa hivyo Mayele, hata mimi mwenyewe kama ningekuwa nacheza kwa kipindi hichi angenifunga kwa sababu gani? Yule anawasoma wale madefense walivyo. Kuna sababu anapita sehemu speed sana. Kwa sehemu anajua kama anapoa, alafu anapiga mpira anafanya kama bobish, lakini tena anampa mtu anaomba tena anaingia tena kati ya cross. Au tu nini akapiga, piga tik taka. Kwa hivyo anajibadili badili kila aina kwa mfumo ule. Yule bwana mzuri anajua mpira.
Anajua mpira.
Anajua mpira.
Na tumalize kwenye kucheza kwako soka kwa muda mrefu, ni mechi gani ambayo hautakuja kuisahau na ni mshambuliaji gani ambaye wewe kukumbana naye unakumbuka kwamba pale nilikuwa nakutana na mtu hatari kweli kweli na alikuwa anakusumbua?
Wachezaji walikuwa wananisumbua mimi enzi nacheza walikuwa hakuna. Na alikuwa hakuna maana yake kitu kimoja. Si mpira wa zamani sheria wa FIFA walikuwa hawajaibadili. Walikuwa wananisumbua mimi kwa wachezaji wa Simba, alikuwa Adam Sabu, Martin Kikwa na Jumani Masimenti ndio walikuwa Simba, lakini wanaagana. Bwana mimi nakwenda kumchukua Yohana namtupa chini, alafu wewe funga. Wewe agana, ndio maana FIFA wakaangalia waje kukuta huyu jamaa huyu ona, sangine au mfumo huu sio mzuri. Mimi nilikuwa naonekana zamani na vurugu, napiga mpaka na refarii. Wanaona huyu mkorofi. Nilikuwa naona kabisa wana refarii nitetee. Mimi naangalia macho yangu nafuata mpira, nikienda hewani, basi hawa jamaa wanakuja kunikumba mimi naangusha chini. Yangu huyu jamaa akifunga yule mwingine, fikia na alioniangusha mwingine na anaifunga mwingine. Ilikuwa mieleka, ilikuwa sio mpira. Lakini mpira sio kama ulikuwa hatuchezi. Vipaji vilikuwepo, lakini sasa watu wanapiga mahesabu. Huyu kipa mzuri, tutafanyaje? Sasa tumchukue wani, wakapiga cross, mimi naruka naye, nyie fungeni. Sasa ulikuwa mpira ule kidogo, mimi nilikuwa nanyima raha sana. Ulikuwa nanyima raha.
Kama ungekuwa unacheza leo hii unadhani ungekuwa kwenye level gani?
Mimi nilikuwa sina mpinzani hapa. Sababu nilikuwa nataka shuti kwa mkono mmoja. Napiga mashuti namrudishia adui afa napiga tena.
Hiyo mechi gani hiyo?
Sasa nilikuwa Mustafa Nagali ni timu ya taifa Tanzania na tuachana na Sudani. Tena kwao ilikuwa Challenge Cup. Tuchafu.
Yaani imepigwa ngoma umechukua.
Nikakamata nikamrudishia tena.
Akapiga tena, ukaichukua tena.
Nikaitoa kwa kona. Defense wakataka kunipiga pale. Sasa wewe goli yenyewe moja unapiga afu unamrudishia. Nikamwambia na mimi sinapiga chenga kidogo. Hata lingerudi kwa moja moja. Sasa sio tukimbia wewe umekaa tu hapa. Wakataka kunipiga basi nisameheni, wakanisamehe.
Shukrani sana mzee wangu Juma Pondamali Mensa.
Asante, asante bwana, nashukuru sana. Asante, nashukuru.
Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, tumeweza kupata kufahamu mengi kutoka kwa gwiji huyu Juma Pondamali Mensa, golikipa wa zamani wa Yanga Afrika na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambaye alihudumu kwa nyakati tofauti tofauti. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi hawa. Watafute Instagram kama K4S Security. Tunao pia Merere Sportswear, hawa ni wauzaji wa jezi original ambazo za timu mbalimbali, lakini pia wana print kwa bei nafuu kabisa. Wanapatikana mtaa wa Msimbazi, mtaa wa Mafia Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Lakini pia tunao Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa raba kali na viatu vya aina zote. Wao wanapatikana Kariakoo, mtaa jirani na Big Bon Sheri. Ukienda pale unaweza ukawaona Robi Sportswear na mambo yakawa bomba, ukapata raba ya kiwango cha juu, kiatu kikali, mambo yakawa madhubuti. Lakini pia tunao Vunja Bei, hawa ni wauzaji wa jezi na wasambazaji wa jezi za Tanzania Prisons, Polisi Tanzania na Simba Sports. Ukihitaji hizo jezi unawaona Vunja Bei. Lakini kwa swala zima la manukato kwa maana ya perfume unapaswa kuwaona Fabulous. Fabulous Perfume ndio jibu lako.
Kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ukihitaji manukato ya level ya juu, unaona wao mambo yanakuwa madhubuti kabisa. Lakini pia tunao GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Kwa habari nyingine bora za kimichezo, kwa maana ya chakula bora na kitamu, endelea kukaa karibu na Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.